First Samuel chapter number 16. Alikuwa analisha kondoo wa baba yake. Akilisha kondoo wa baba yake, wale madugu wake wengine walikuwa nyumbani starehe zao. Yeye ndiye anaenda anadukwadukwa na miiba, ndiye anaenda akirudi nyumbani ananuka harufu ya beberu, lakini bado kumbe ameketi chini ya uvuli wake Mwenyezi. Wakati ambapo analisha, Jehova akazungumza na Samueli vile ambavyo Mungu amenituma leo ya kwamba tutamulilia Sauli mpaka lini, na kumbe Mungu amemkataa asikuwe mfalme kwa maisha yetu. Sauli ambaye ametawala kwa muda, God has already rejected him. Ninapoongea hivyo, kuna mtu anajiita mwenye nguvu katika anga yako, na ndiye amekuwa akikucontrol usiku na mchana.
Yes.
Kuna mtu ambaye alisimama na akapokea baraka zako. And that's why wewe badala ya uishi maisha ambayo Bwana alikupangia, wewe unaishi kuteseka, kudharauliwa na kuchekelewa, sababu kuna mtu mahali alikalia baraka zako. Na leo ndio Bwana ametumana, licha ya wewe kuwa uko msituni, licha ya wewe kuwa unachunga kondoo za baba yako, kuna mafuta ya ufalme Bwana ameachilia kwa maisha yako mchana wa leo. Sijui kama ninaeleweka. Daudi aliyekuwa msituni, wakati mtu wa Mungu alifika hapo akamtumana. Alipotumana Daudi, maana wale mandugu wake wengine walikuwa wamemwagilia mafuta na mafuta ikakatalia kwa pembe. Sasa mtu wa Mungu akauliza, kuna mtoto mwingine wako anaweza kuwa amebaki? Jesse akasema ni kale kadogo na kako kule kanalisha.
Kwa kondoo.
Biblia inasema Samueli akasema, tumana ako na hatutakaa mpaka katakapokuja. Kumbe kuna kitu hakitafanyika mpaka wewe ufike, mpaka baraka zako ziunganishwe na wewe. And clean the spiritual realm. Kuna vitu zitashikiliwa on hold mpaka wewe mwenyewe ufike katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Watu wakasimama, waliokuwa na vifua vikubwa wakasimama, wangojee kale kaliokuwa malishoni. Aketie mahali pa siri pa mwenye enzi ataishi chini ya uvuli wa mwenye enzi yote. Aketie mahali pa siri pa mwenye enzi ataishi chini ya uvuli wa mwenye enzi yote. Aketie mahali pa siri pa mwenye enzi ataishi chini ya uvuli wa mwenye enzi yote. Imba tena, aketie mahali pa siri pa mwenye enzi ataishi chini ya